Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Nimependelea siku ya leo tuzungumzie, tujadiliane kuhusiana na namna ya kujizuia kuzeeka. Haina ubishi ya kwamba kila mwanadamu ukifika muda wake atazeeka, lakini isiwe sababu kwetu sisi kuzeeka kabla umri wetu, ama hata pale endapo umri umesogea, tujue namna nzuri ya kuishi katika hali isiyo ya uzee. Jinsi ya kujizuia kuzeeka, yani kubaki katika hali ya utoto, ngozi ya kuvutia na mambo mengine kama hayo. Kwa kifupi ni kwamba watu walio wengi wanafikiria kufika miaka 60 ndio iwe sababu ya kuwa na afya mbovu. Ukifuata vitu vya msingi, hata kama umefikisha miaka 70 bado utakuwa na hali ya ujana, nguvu ya ujana, hata shughuli zako za kila siku zitazidi kwenda vile ambavyo wewe mwenyewe ungetamani kuwa. Ijapokuwa miaka hii ya karibuni limeibuka wimbi la watu wenye umri mdogo kuonekana wazee. Je, wajua sababu ni ipi? Hebu twende pamoja mwanzo hadi mwisho ili kuweza kutatua changamoto hii ambayo imeendelea kutukumba kila wakati. Jambo la kwanza, hakikisha unafanya mazoezi, yaani mazoezi ya kimwili pamoja na ubongo. Jambo la pili, hakikisha unakula chakula bora. Ninapomaanisha chakula bora ni kile chakula ambacho utashauriwa na daktari kulingana na umri wako. Kama unavyojua, si wanadamu tumetofautiana kulingana vile tulivyo. Tunatofautiana kulingana na miili yetu, tunatofautiana kulingana na umri tulionao, na pia tunatofautiana kulingana na uzito na masuala mengine kama hayo. Ndio maana kuna wengine kiutaalamu, kutokana na jinsi walivyo, watashauriwa kula zaidi protini, wengine watashauriwa vitamin, wengine wanga. Na pia kuna wakati kutofautiana huku kwa chakula huendana na kazi tunazozifanya. Jambo la tatu, unakula matunda ya kutosha. Matunda ni muhimu sana katika miili yetu. Ni jambo zuri pale ambapo unakula chakula cha kutosha, hausahau pia matunda. Jambo la nne, usisahau kunywa maji, maji ya kutosha, ikiwezekana kiasi ambacho utakuwa umeshauriwa na wataalamu wa afya. Afya nzuri sio ile ambayo unakunywa maji mengi kupitiliza, hilo ni tatizo. Na ukinywa maji kiasi kidogo pia ni tatizo. Ni vema ukanywa maji yatakayoweza kukutosha. Jambo la tano, jiepushe na kazi ngumu kwa muda mrefu. Kazi ngumu zimekuwa zikiwachakaza watu, zikiwaweka katika afya mbovu. Mtu anafanya kazi ngumu kuanzia asubuhi mpaka jioni, hata kama anakula chakula kizuri, hiyo kazi inakuwa inamchakaza mwili. Jambo la sita, achana na unywaji wa pombe uliokithiri. Saba, achana na tabia ya kuvuta sigara na jamii yote ya uvutaji kama hiyo. Jambo la nane, hakikisha unabaki na uzito unaofaa kulingana na umri wako pamoja na umbo ambalo utakuwa nalo. Kiutaalamu, uzito wa mtu ni lazima uendane na umri alionao, umbo la mwili wake, swala la urefu na ufupi, ili awe salama kutokana na uzito huo. Kinyume na mategemeo haya, ni lazima mtu huyo atapata mateso kutokana na uzito alionao. Jambo la tisa, hata kama utasahau mambo yote, usisahau swala zima la kulala usingizi mzuri. Tabia kulala saa 1, masaa 2 matatu inabidi uachane nayo. Ni vema ukalala kuanzia masaa 7, masaa 8 ili kuweza kujenga vizuri mwili wako. Usipende sana kuthamini kazi yako kiasi kwamba ukaona ni vema upate pesa kwa kuamka mapema sana na huku ukilala kwa kuchelewa sana, hivyo utakuwa ukosea mwili wako na kuiharibu afya yako. Jambo la 10, kuwa na hali ya msongo wa mawazo. Mawazo makali yaliyopitiliza ambayo unajikuta huna uwezo wa kuyamudu. Watu wengi wamekuwa wakipata na misongo ya mawazo katika kazi zao, katika ndoa zao, sehemu wanazoishi, masomoni, wanaposafiri na sehemu nyinginezo. Kwa tafiti za kisayansi, msongo wa mawazo nje ya kuufanya mwili wa binadamu kuchakaa unaweza kupelekea hata kifo. Na ndio maana washauri wa afya ya akili hupenda sana kushauri jambo hili ya kwamba ni vema pindi matatizo yanavyozidi kuwa makubwa yakiichanganya akili yako, tafuta wataalamu, tafuta washauri wazuri, useme neno kabla mambo hayajawa mabaya. Jambo la 11, jichanganye na wanajamii. Usipende kuishi maisha ya peke yako, maisha ya upweke. Waweza kujichanganya kwa njia ya mtandaoni ama kuonana ana kwa ana. Kwa mtu ambaye ameishi katika hali ya upweke kwa muda mrefu, kama kwake ni ngumu kujichanganya na wanajamii, anaweza kaanza na mtandaoni, baada ya hapo watu wawili watatu, kisha na jamii kiujumla. Kwani katika dunia yetu hii kuna vituko vingi ambavyo havijai kwisha. Kuna matatizo mengi ambayo yamekuwa yakitokea kila wakati. Unapokuwa unajichanganya na jamii nyingine, yawezekana hata lile tatizo ambalo unalo, ambalo linakuumiza moyo kila siku, endapo utajichanganya na kusikia matatizo ya wanajamii wengine, yawezekana ukajikuta kumbe hata tatizo lilonalo si tatizo tena. Kiujumla, kuna faida kubwa sana ya kukutana na watu wengi. 12 ni swala zima la usafi. Si jambo zuri kama mwanadamu, hasa unayependa uwe katika hali ya ujana, ukawa ni mchafu, hauogi, hiyo sio nzuri sana. Tukiachana na swala tu la usafi la kuonekana umependeza, swala kuoga ni swala muhimu sana katika afya ya mwanadamu, kwani endapo utaoga utasaidia hata seli mwili kufanya kazi yake kwa ufanisi. 13, swala zima la mavazi ni jambo la muhimu sana na jambo la msingi. Endapo utajitambua, utajitathmini ni aina gani ya mavazi ambayo inatakiwa uvae ili kuondokana na hali ya uzee. Muda wote kuvaa makoti si jambo zuri sana. Jitahidi kwenda na wakati kwa kuvaa nguo nadhifu, nguo za kuvutia, ili mradi usiwe kituko katika jamii. 14, epuka kupigwa sana na jua muda mrefu. Yawezekana kuna kazi unafanya ambayo inakubidi ukae muda mrefu sana kwenye jua.
Huna ujanja kuondokana na kazi hiyo. Jambo la msingi ambalo kupaswa utambue, usifanye hivyo mara kwa mara. Kama inatokea siku chache na siku nyingine hali ya mwili inapumzika, ni jambo zuri. Na ikiwa muda mwingi unashinda kwenye jua na kuna mabadiliko katika ngozi ya mwili wako, si vibaya endapo utapata muda wa kuonana na daktari aweze kushauri aina ya vyakula na aina ya mafuta ambayo itakusaidia ili ngozi yako isijikunje na kuwa katika hali mbaya. Jambo la 15 na jambo la mwisho, hakikisha unajijenga katika hali ya ujana kichwani kwako. Tumesikia kuna baadhi ya nyimbo wasanii wakubwa wa Marekani kama kina Jay-Z wakisema Forever Young. Wasanii wa Kimarekani ijapokuwa wanakuwa na umri mkubwa, lakini bado hutakuta anajiangalia umri wake, ataishi maisha vile anavyoweza. Jambo lolote utaweza kulishinda endapo utalijenga vizuri katika nafsi yako. Yote katika yote, tusiache ibada, tusiache kumtegemea Mungu ili atuwezeshe afya njema, atuwezeshe maisha marefu, atulinde na kutupigania katika safari yetu ya uzeeni.